Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole ameweza bwana kuona Tabu Mtingita alivyomkosoa Hamisa Mobetto kwamba bwana asifanye vijembe kwa sababu kashaolewa, hakuna haja kufanya vijembe hivyo. Sasa Hamisa alikuwa akiimba huu wimbo bwana ulo mchukua mbona na kunyanyasa, shida yako hukujua, hukujua nyota yako ya kukosa ya kukosa. Sasa Tabu Mtingita bwana akawa mchana Hamisa. Nadhani tuangalie hapo.
Asubutu we, umeona sasa mambo yako mwanangu, tungamana. Umeanza hapo wewe leo kuchukua mwana hiyo ndoa. Ndoa sio vijembe, ndoa sio maneno, ndoa sio umbea, na ndoa sio kubadilisha nguo. Stress 1800 kuonekana kama umevunja ntaa Instagram huko wapi wapi. Ndoa matungamano. Mangulunda wenzio wanamwangalia Aziz Ki kwa jicho hili huko kwamba wewe wewe wewe, wengine wanashinda kwa waganga huko wanaloga miguu Aziz Ki, akifika kwa Yanga pale afuge magoti apate zaliliko. Sasa tungamana mwanangu, mimi kukuambia huko oh, umeanza nya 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 eh. We ila ongela ongela, umependeza, ila tungamana. Ndoa sio kubadilisha nguo, ndoa sio kuimba taarabu vijembe. Una mangulunda wenzio kibao hawajapata mabwana. Mshukuru Mungu, ngulunda wewe umeshaanza. Kwa hiyo na wenzio wafunguliwe milango mangulunda au basi.
Juma Lokole akaja akachukua hiyo video na kusema kwamba Mangurunda ndo nini jamani? Mangurunda ndo nini jamani? Sasa kwamba Mangurunda sijui amna heka heka sana walimwengu. Sasa nyimbo tu jamani, ila kweli yule shosti ananyanyasika sana. Huyu akaja akasema pia kwamba ivunjike iwepo kutamba muhimu, ivunjike kwani yeye ndo wa kwanza, ikivunjika kwani yeye ndo wa kwanza, watu washafanya kufuru na wamewachana. Yakaja akasema pia kwamba huyu na pua zake zilivyo utadhani poor infrastructure, poor economy, poor government policy, poor. Huyu akaja akasema pia kwamba yeye ana kazi ya kubadili watoto tu. Fyu. Ngurunda ni mwanamke ambaye amefikisha miaka 30 bila ndoa, kama mimi hapa Ngurunda namba 1. So huyu hapa anasema eti Ngurunda ni mwanamke ambaye akafikisha miaka 30 bila ndoa. Kwa sababu kwamba ndoa ilipaniwa, aombe sana ganga lake liwe hai. Akasema kwamba mwacheni jamani Hamisa, ndoa itadumu na mshangae, mtangoja sana mkaulize mwenye nyimbo. Huyu akaja akasema nasemaje huyu? Huyu akasema kwamba hizo pua sasa. Huyu akasema kwamba ndoa si umbea. Kwamba ndoa si umbea. Anasema kwamba bibie kaa kwa kutulia. Wewe si unapenda kulea vitoto bwana, mwenzio kastirika kapata mume, wacha ringe. Akasema pia kwamba jamani, mtu unatakiwa usimalize maneno, maisha ya ndoa si mchezo. Huyu akaja akasema pia kwamba bwana Hamisa, bwana maisha ni sasa, tamba Hamisa, ni wakati wako, ndoa ikivunjika tutalia na wewe. Wakati wako mama, tamba. Anasema kwamba mula mula leo mla mla jana, kwamba mla mla leo mla jana kala nini? Kwamba mla mla leo mla jana kala nini? Mla jana kala nini? Kasa kwamba Hamisa akapendeza sana jamani, mkadumu kwenye ndoa yenu, wewe na mume wako, msiwape wambea maneno. Juma Lokole, Hamisa kaweza bila chenga, walahi mwezi wake huu. Kwa sababu kwamba haya bibi, siku ya sherehe 19, tarehe 19 siku ya sherehe, tunapiga mapiano mpaka muadhini, kwamba mpaka muadhini, samahani tumekukwaza. Yaza kwamba tulia wewe tena, kaa mkao wa kutulia kabisa, muda wake mwacheni ajishaue, kadharirika sana tena, mwacheni abaruze kabisa, mambo ya ndoa baadaye. Anasema kwamba sherehe ikiisha ndio tutafanya hayo mambo ya ndoa. Akasema kwamba Hamisa please, tunaomba ufanye harusi ya mkoani tu, na mkoani tunufaike. Jamani, mtu anatakiwa asimalize maneno, maisha ya ndoa si mchezo.
Tabu, fanya mambo yako bwana, hebu mwache Hamisa afurahie siku yake. Kwa hiyo Tabu, taarabu ikipigwa akae kinyonge kisa kuonekana anachamba bwana we. Anasema ndoa tunayo na tunatamba nayo. Leo umeongea ukweli, ingawa watu wanakupondaga, binafsi mimi nakuelewaga. Juma Lokole tupostie na kile kipande cha alosema wanini mwenyewe kaniweka ndani na mliwaza iwafikie ndugu jamaa na marafiki wa usafiri. Ila Tabu bwana anaonekana ila Tabu ameongea ukweli, ila ndo vile tu watu vichwa vya moto vina moto sana. Huyu akaja akasema kwa hiyo mtu asifurahie siku yake, kwa sababu kwamba na yeye aache kubemenda watoto. Anamshauri Hamisa yeye kama nani, kwa sababu kwamba mtu asiimbe jamani. Huyu akasema pia kwamba hii ndo huwa haijirudi, hii huwa haijirudii, mwacheni jamani, ndo siku yake muhimu. Kwani Mangurunda wenyewe wanasemaje kwanza? Kwa sababu kwamba huyu mwenyewe kazi kubemenda tu watoto, mwacheni Hamisa. Ingekuwa amri yangu, yani kila mkoa tungefunga kwa ajili yake. Kwa sababu kwamba ila Hamisa bwana ni kiboko aisee, kamtetemesha kila mtu, kila mtu, kila mtu, narudia tena kila mtu, mpaka Juma Lokole wote wana haha. Yakasema pia kwamba nasemaje, Hamisa akajua kwa komesha aisee, tuwekeni utani pembeni, kaongea pointi, ila kwa nini mnamuona mbaya? Kwa sababu kwamba mwacheni kwa raha zake bwana. Yakasema pia kwamba nasemaje huyo, sasa kwamba ila dada Tabu bwana akacheka. Yakasema pia kwamba wacha nicheke mimi, anasema kwamba hii mwacheni, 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 mwacheni aburudike, kwa zikiisha ndio basi tena. Kwa sababu kwamba waja sasa wameanza kuibuka.